Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutikisa siku ya leo katika upande wa michezo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukitweet bosi wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutweet maneno ambayo yameweza kuzua taharuki na kuweza kuleta hofu kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, hususan ikionyesha kwamba tajiri huyu ameweza kukata tamaa ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba kwa sasa wako nchini Uturuki, ambapo kule Uturuki wamekwenda kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi kuu ya NBC, kombe la ndani kama Azam Sports Federation Cup, kombe la Ngao ya Jamii na makombe ya Afrika. Simba ni miongoni mwa timu pekee inakwenda kushiriki African Super League, na Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili Simba iweze kufanya vizuri katika hivi vyote ambavyo wanakwenda kuvifanya ama kwenda kushiriki, basi wanahitaji kuwa na maandalizi mazuri. Ndiyo maana wamekwenda Uturuki, na wamekwenda Uturuki kutokana na pesa ambazo zimeweza kuwekezwa na mwekezaji huyu mkubwa Mohamed Gulam Dewji, sambamba na usajili mkubwa ambao umeweza kufanywa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Simba imeweza kukamilisha usajili wa nyota tofauti tofauti katika nchi mbalimbali hapa katika bara hili la Afrika, akiwamo nyota machachari Essomba Onana kutokea katika nchi ya Kameruni ambaye ndiye most valuable player ama MVP kutokea katika ligi ya nchini Rwanda, ambapo ligi hiyo iliweza kumalizika kwa Rayon Sports kumaliza kuwa mabingwa, huku mchezaji Wilson Essomba Onana akiibuka kuwa mfungaji bora na mchezaji bora katika ligi hiyo. Kwa hiyo Simba wakaweza kumsajili mchezaji huyu, na bila kusahau Simba wamekamilisha usajili wa Kramo Aubin, mchezaji kutokea Ivory Coast, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya poa sana. Na Simba wamekamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika nchi ya Kameruni Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu ni miongoni mwa mabeki ambao wamefanya vizuri katika ligi ya Kameruni akiibuka kuwa beki bora na MVP player, most valuable player katika ligi ya Kameruni. Hii ikionyesha kwamba beki huyu alikuwa katika uimara mkubwa wa kulinda wakati Coton Sport ilipokuwa ikikutana na vilabu vya pale nchini Kameruni. Sasa habari kufikie, Simba wameweza kusajili wachezaji wakubwa kwa fedha nyingi, fedha ambazo zimeweza kutolewa na mwekezaji huyu Mohamed Gulam Dewji, ambapo fedha hizi zimeweza kumuibua mwekezaji huyu, ambapo kwa sasa ameweza kwenda hadharani na kuthibitisha kwamba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi bado mchakato wake ule ambao kwa sasa alikuwa akiutaka haujaweza kukamilika. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji na rais wa heshima ameweza kutwiti maneno yanayosema hivi: imepita miaka 6 lakini transformation bado haijakamilika. Sasa ninakwenda kukata tamaa. Hii ikidhihirisha kwamba mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kuyatwiti maneno haya kwa uchungu sana, kwa maana kwamba yeye anachokitaka ni transformation kukamilika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ili aweze kuwekeza zaidi na kuweza kutoa fedha zake. Kwa hiyo mwekezaji huyu amesema kwamba kwa sasa anaona ni miaka inakwenda na ni miaka 6 imepita na transformation haijakamilika. Kwa hiyo yeye ameweza kusema kwamba anaona kwamba kwa sasa anakwenda kukata tamaa, ikidhihirisha kwamba huenda akaenda kujiengua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kujiuzulu. Wanakuambia tajiri Mohamed Gulam Dewji ameweza kutikisa kiberiti kuhusiana na swala kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda katika siku zijazo tukamshuhudia Mohamed Gulam Dewji akitangaza kujiuzulu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya kukatishwa tamaa, kwa sababu mpaka sasa ile transformation haijaweza kukamilika, na bosi huyu anachokitaka ni transformation hiyo kuweza kukamilika ili aweze kuweka mipunga yake na kuweza kupata faida zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mdau wa michezo, taarifa za hiki ambacho amekiongea mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wako una ncha kukiongea? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.